Tunamwahidi ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano wa kutosha kwake mwenyewe, kwa serikali yake na kadri atakavyotuhitaji. Lakini tunamshukuru na kumpongeza kwa kuendelea kuwaamini wanawake katika baraza lake. Amewateua juzi na kuwabadilisha wanawake, ameongeza idadi ya wanawake mawaziri. Lakini tulichokifurahia zaidi ni kwamba wanawake katika zile wizara, tuelewane, katika zile wizara ambazo sisi tunafikiri zinawagusa wananchi zaidi ndio zimepewa wanawake. Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Bunge, Kazi, Vijana na watu wenye ulemavu, yote haya, hizi wizara zote hizi. Lakini pia katika Wizara ya Maji kuna naibu waziri mwanamke. Kwa hiyo tunafikiri ameona kwamba hawa wanawake wanaweza, na tuna hakika watamsaidia kazi, kwa sababu kama nilivyosema, hizi ni wizara ambazo zinagusa sana wananchi moja kwa moja. Sasa baada ya pole na pongezi hizo, sisi UWT tunafikiri tunaungana na Watanzania wenzetu na tunawasihi kumpatia ushirikiano wa hali ya juu rais wetu, kila mmoja mahali alipo, ili atende kazi yake kwa wepesi. Yeye mwenyewe ametutaka tuchape kazi juzi alipokuwa anaapisha mawaziri pale Chamwino. Kwa hiyo tumpe ushirikiano kwa kuchapa kazi. Viongozi wote, hasa viongozi wanawake aliowaamini na viongozi wengine katika nyanja mbalimbali, tuonyeshe mfano zaidi. Tuchape kazi kwa umahiri zaidi katika maeneo yetu ya uongozi. Tuishi viapo vyetu wanawake, tuilinde katiba yetu, tusiwe wabadilifu wa mali ya umma, tuwatumikie wananchi bila ubaguzi, na tuwe na sifa ya malezi katika maeneo yetu. Tutakuwa tumempa ushirikiano Mama Samia Suluhu Hassan na wananchi. Tuchape kazi, tuendelee na ile miradi yetu katika sehemu zetu ile ambayo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tulipe kodi tunazostahili kulipa ili tuiwezeshe serikali yetu chini ya Rais Samia kutuletea maendeleo zaidi, kwa sababu maendeleo yetu yanatokana na kodi tunayolipa. Lakini pia kwa kufanya hivyo, si tu kwamba tutakuwa tumempa ushirikiano Mama Samia rais wetu, lakini tutakuwa pia tumemuenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli, shujaa wa Afrika, kwani hayo niliyoyataja na mengine mengi ndio aliyoyasimamia akiwa rais wa nchi yetu. Yeye mwenyewe ameendelea kuchapa kazi hadi mauti yaliyomkuta. Tumuombee. Tunamtakia Mama Samia maisha mema, afya njema, maisha marefu, na Mungu amuongoze katika kuendelea kuilea familia ya Watanzania na kuiongoza, lakini pia kuilea familia yake mwenyewe. Niwatakie Watanzania na wanawake wote kwa ujumla maisha mema ya amani na utulivu katika nchi yetu na upendo kwa viongozi wetu na Tanzania yetu. Na kwa wale wa Kristo niwatakie heri ya Pasaka na tufufuke pamoja na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika kurekebisha maisha yetu ya kila siku.